Mpenzi mtazamaji, zafa bado inaendelea katika mji wa Hedaru kama unavyomwona Sheikh Yusuf Dago mwenyewe anaongoza kuwapanga zafa hii ya heshima sana katika mkoa huu wa Kilimanjaro, huku vijana wake wakiwa makini sana katika kuongoza zafa hii. Watu mbalimbali wamehudhuria. Viongozi wote wa Ahbabu Rasuli katika jiji la Dar es Salaam wapo hapa na mikoa yote, sehemu zote wamehudhuria katika hii zafa katika mkoa huu wa Kilimanjaro hapa eneo la Hedaru.
وما يكون إلى أن تبعث صور. ذكر بكل طرفة عين يضربون به على السماوات والأرض لا يذرون. ما ذكروا من السماوات والأرض ما جبل والفرش والعرش والكرسي وما أسروا. ذكروا ما دام الله موجودا
وأوجد ما دون صلاة الدوام ليس تنحصر على المختار من مضاري وجميع رسل ما ذكروا
ذكرت
Haji.
حتى ما جميع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر.
Hapo mashehe watatu tu, watatu. Mpenzi mtazamaji, ni mji wa Hedaru mkoani Kilimanjaro hapa ambapo naonana na vijana wa bodaboda, vijana wa bodaboda, vijana wa bodaboda mpo? Mambo vipi? Unaweza kujitambulisha? Kwanza unajitambulisha, jina lako nani? Unamzungumzaje Sheikh Yusuf Dago?
Kadio bodaboda.
Bodaboda.
Hey. Tuko hapa kijiweni.
Jina langu Eliapenda.
Elia Pendo.
Yeah.
Unaizungumziaje hali ya leo katika mji wenu wa Hedaru?
Aisee, hali ya leo iko vizuri. Nikiona Zara leo yani imejaza kuliko hata Zara zingine zote.
Sheikh Yusuf Kidago unamzungumziaje leo ukiwa kama mtu wa bodaboda?
Nani?
Sheikh Yusuf Kidago.
Aisee, Sheikh Yusuf ni mtu mzuri, ni mtu wa watu na pia ni mtu wa kupiga dua vizuri. Yeah.
Msimu kama huu watu wakija vipi, biashara inakuwaje?
Biashara tangu wiki iliyopita biashara zinaenda vizuri, kumekuwa na mzunguko mkubwa sana Hedaru hii.
Kwa hiyo Hedaru yote imejaa sasa hivi.
Hedaru imejaa, ukiangalia hata nyumba za wageni zote zimejaa zote.
Imejaa zote. Hebu mpe Panki na jitambulishe naye. Ana bodaboda bwana.
Huyo ana bodaboda.
Panki jitambulishe tu jina lako. Panki anaogopa.
Huyo ana aibu.
Haya, wapenzi watazamaji, bado tulikuwa tunaongea na vijana wa bodaboda ambao wanasema Hedaru yote imejaa na mzunguko umekuwa ni mkubwa sana. Zafa imesimama. Tambulishe nani unaitwa? Naona una block hapo Afrika.
Naitwa Rasuli.
Rasuli. Rasuli, unaizungumziaje hali ya Hedaru leo?
Hali ya Daru iko vizuri sana.
Iko vizuri. Vipi biashara toka wiki hii Sheikh Yusuf Kidago ameingia?
Iko vizuri tu.
Kwa jina naitwa Musa Zawadi Nguto. Hii hali ya leo hii tumeona da ina neema sana, watu wamependeza. Yani hatujawahi kuona kwa kweli. Hii trip hii imekuwa kali sana.
Kwa hiyo naomba Mungu kila mwaka iwe hivi.
Kila mwaka Mwenyezi Mungu kama atujalie na kwa hai iwe hivi hivi.
Hoteli nasikia zimejaa zote.
Zimejaa zote, yani guest zote hamna sehemu hata zote zimejaa.
Kwani ukija Mwenge na shughuli zingine inakuwa kama hivi au hii ni zaidi?
Hii ni zaidi.
Mpenzi mtazamaji, nilikuwa na hojiana na baadhi ya watu wenye maguta hao ambao wanaelezea neema kubwa katika mji huu wa Hedaru ambapo imezidi kuwashukia. Nao hapo baadhi ya watu ambao tuko nao katika zafa. Sheikh wa mkoa wa Arusha naye ameshaingia katika zafa hii hapa kuungana na vijana kama mnavyoona.
Mabwana wenye simu, tunaomba
هو خير خلق الله.
Wote.
الله إمام الأنبياء، الله سراج الأولياء، الله وكنز الأتقياء، هو خير خلق الله.
Wenye simu na mimi ninazo. Sawa mzee.
Ngoja nifanye hii drone.
Naam, hii ni Zafa na haya ni yote katika kumsherekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii pia ni katika namna ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika viunga hivi vya Hedaru. Watu wamejaa kweli kweli, wallahi ni raha. Hata wale wasiokuwa Waislamu nao wako pembeni wanaangalia, wakimjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wapenzi wengi na ana wafuasi wengi ambao hao wote wamekusanyika kwa ajili yake kutoka katika kila pembe ya nchi hii na nje ya nchi hii. Shamsul Maarif, tunaye Sheikh Damka, tunaye Sheikh Shabani, Sheikh wa mkoa wa Arusha na mashekhe wengine wengi kweli kweli, na hata watu maarufu pia wapo. Yuko Suleiman Kidunda, champion huyu, bingwa mkubwa kabisa wa mambo ya ndondi, naye yuko hapa kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, kwa kweli hali imekuwa ni nzuri na furaha imekuwa kubwa. Wasiomjua Mtume watamjua Mtume ni nani insha Allah. Sallu ala nabii.
Bado ulikuwa hujajitambulisha, malizia.
Naitwa Said Othmani Mbega, ni naibu wa mudiri wa Ahbabi Rasul Magomeni.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, kama mlivyomsikia naibu amiri huyo wa Ahbab Rasuli Magomeni jijini Dar es Salaam ambaye tuko naye hapa katika hii zafa.
الله محمد الله نبي سيد العالم، الله رسول أبقار الله شمس الشرق والغرب هو خير خلق الله. الله الله محمد رسول الله ذو العلم والحكمة، الله ذو العز ورفعته، هو خير خلق الله.
Zafa hivi sasa ndio inaelekea ukingoni, ambapo inaelekea katika msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Hedaru. Kama mnavyoona, na jua ndio linaelekea kuzama, huku gari namba T 622 BRB ikiongoza hii zafa. Tunaelekea sasa katika uwanja wa hadhara ya Maulidi ambao unatarajiwa kufanyika usiku huu. Shehe wa mkoa wa Arusha kama unavyomuona yuko ngangari mashallah, naye anaongoza zafa hii. Huyu hapo yuko mbele na Sheikh Yusuf Kidago. Ngoja tusikie adhkari. Sasa tunaingia rasmi msikitini, katika msikiti wa Ijumaa wa hapa Hedaru, ambapo tayari rasmi zafa ndio inamalizika hivi sasa.
Zafa ndio imekwisha hivi sasa, hivyo ngoja tutafute watu wawili watatu kwa ajili ya kujitambulisha na kujielezea hapa katika mji huu.
Watu wanaomba wote wakajiandae, wafike mapema katika uwanja na wajipange vizuri. Baada ya isha tu, baada ya swala tu rasmi.